Sawa, hii leta hivi yenu na nini ya stand. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhyikum bitahiyati lislam, na wamkuu wa vipenzi vyangu kwa amkuzi la amani popote muliko duniani. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, karibuni tena kwenye kipindi chetu siku huu wa sasa, katika somo la siku ya leo, kujifunza mingi na mengineo yenye ilmu na faida. Miongoni mwayo ni kulijua jabali linaloitwa Jabali Mlanazi. Somo ya letu la leo tutajifunza jabali la Mzimle, jabali linaloitwa Jabali Mlanazi na kazi zake na bukhuri zake. Insha Allahu taala, tukiwafikiwa tutakuwa tuwafikika, kwa sababu ilmu ina manufaa yake na faida yake pale inapowajibika katika kusikilizwa na kisha ikawa itatendewa ule uwajibu wake. Kabla ya hapo, mashallah, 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 nawashukuru vipenzi vyangu popote muliko. Mtana wa leo nilikuwa sehemu ya marikiti sokoni, na nilijionea mapenzi ya watu wanavyonipenda katika shughuli zao. Nilikutana na baadhi ya watu, wake kwa waume, vijana kwa wauzaji mabiashara, wakinishangilia bwana kwa sauti ya Mzimle, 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 na wengine wakinambia, wallahi, simama tukupe kura, tukisimama twakupa kura. Na wengine wakanambia, wallahi, siku zote twakuona kwenye kioo, kwenye TikTok, kwenye TV, lakini leo tuna furaha tumekuona live kwa macho yetu wenyewe. Yuko na wako katika baadhi ya watu wengine walinifurahisha sana, walikuwa wamekaa mke na mume katika shughuli zao wenyewe wanunua kwenye kibaraza cha mfanyibiashara mmoja. Waliponiona wakainuka, wataka wote wawili kunishangilia mashallah, na kunitaka kuniinukia, lakini nikazuia, nikawaambia wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh, na nikawapa ishara ya kuwa wakae pale waliko, lakini alhamdulillahi walikuwa na furaha kubwa kuniona kwa sura zangu, na wote wawili wakasema, mke na mume, na ni watu wazima, wallahi leo tumefurahi kukuona face to face, ana kwa ana, au kuiona sura yako ambayo mara nyingi twaisikiza tu kwenye medias, twaisikiza, yatupa faida, yatupa elimu Na vile vile yatutoa ujingani. Katika kipindi cha Sauti ya Mzimle, wallahi twaelimika vya kutosha na tuna raha. Na leo hii tutakuwa na furaha, tutakuwa wenye kuburudika roho zetu. Kwa kule tumekuona we mwenyewe, hatukuwa tukitarajia jambo hili kuwa tutakutana na wewe. Mashallah, mashallah, mashallah. Mpaka wale kina mama wanauza viatu marikiti wa Kisomali, mashallah, walinishangilia sana wakisema Mzimle ni wetu na Mzimle ni mwalimu wetu. Mashallah, mashallah. Tena nikapata baadhi ya vijana wakawa kwa makundi wamekaa katika milango ya soko, wakasema karibu Mzimle, karibu Mzimle, twakipenda kipindi chetu cha Sauti ya Mzimle na twakupenda sana wewe mwalimu wetu na kiongozi wetu na mtabibu wetu. Mashallah, wewe popote uliko utapata amani yetu na utapata furaha tutakapokuona mahala kokote. Basi soko la Marikiti likabadilika dakika fulani tu, likawa lina furaha kubwa, kila nionaye na mahali popote ninapopita nashangiliwa. Bali kuna mwingine alinifurahisha aliposema huyu ni chameni wetu, kiongozi wetu Kenya nzima. Lienda duka fulani, mwenye duka kuniona akafurahi, kuniuzia zile tupa ambazo za kutia dawa empty za plastic. Kawa kuna na bwana mmoja pale. Sasa yule mwenye duka akamwambia, wamuona Mzimle leo anakuja kwetu, baraka tele. Yule akamwambia baraka tele tena tele tele, kwa sababu huyu ni chameni wetu huyu, na katika lile jambo letu tunataka tumshirikishe, tusimwate nyuma. Nikawasikiza wasema jambo gani? Wakasema tunataka sisi tumsimamishe Mzimle, tumsimamishe awe kiongozi wetu katika eneo la Likoni mpaka kule Tiwi na mpaka mwisho wa Lungalunga. Nkacheka kweli, nikawaambia wale vijana asanteni sana, ila mi si mwanasiasa, mi ni mtu wa elimu na tiba na dawa. Inshallah nafurahi kwa maoni yenu, tuko pamoja, lakini inshallah Mungu atawapalie bora mwenye kazi hiyo. Wakateka kweli, na wengine wakasema mimi namjua zaidi Mzimle bwana, namjua zaidi Mzimle bwana, ni mtu ambaye huwa yeye hataki kusifiwa, lakini lazima tumsifu bwana kwa kazi yake nzuri anayoifanya kwenye kipindi cha Sauti ya Mzimle. Basi ili mradi nawashukuru nyote, ikiwa sasa hivi mwanitizama mko katika vioo vyenu au kwenye live hii ya TikTok, nawashukuru nyote ambao leo tumekutana, na utajijua ni wewe na kuzungumza au ni nyinyi na wazungumza ambao mulikuwa na shamra shamra na shangwe shangwe ya kuniona na maneno mazuri ya kunisifu pamoja na kukisifu kipindi chenu mkipendacho cha Sauti ya Mzimle. Mashallah, mashallah, mashallah. Jazakallahu khair nyote kwa siku ya leo, na Mungu atawabariki na Mungu atawajalia tuwe na mapenzi hivyo hivyo mpaka tutakapojaliwa kuondoka katika hii dunia. Insha Allah tutaondoka twapendana na tukipenda kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle. Mashallah, mashallah, mashallah. Wallahi nilijivunia kabisa, nilisikia raha sana. Ila kuna faida katika mambo, kunao faida katika mambo. Usipopata faida yake inakuwa ni kinyume chake. Kwa mfano, haya yasemayo mimi yanawasia wa kwa ya ibn Adam, e mwanadamu, innama mathalul ilmi bila amalin, mfano wa elimu isiyokuwa na vitendo, kamathali ra'di wal barq bila matar, ni kama mfano wa umeme, mingurumo ikawa ya jitokeza, watu wakajua kwa mvua sasa hivi itanyesha, na ikawa hakuna mvua. Haina faida ya zile umeme pamoja na mingurumo ikiwa itakuwa iko, lakini watu wakajua hapa kuna dalili ya mvua itanyesha, lakini baada yake ile hakuna mvua. Kumbe ni dalili ambayo haikuwa na nini, haikuwa na halikuwa jambo lenyewe. Jambo gani? La kule watu pengine walikuwa washatayarisha mabeseni au mapipa ya kukinga maji, mvua yaja tupate maji ya mvua, Na wengine pengine walikuwa washaifungua miamvuli, wengine washajitia kwenye vibanda, kujitia ndani ya majumba, kujua mvua itanyesha. Kumbe bwana, jambo tu la kupita lisilete mvua, haina maana, itakuwa haina maana. Vile vile wa mathalu ilmi, na mfano wa elimu bila amalin, bila vitendo, kamathali shajarat bila thamar, ni kama mfano wa mti lakini usiokuwa na matunda. Kuna faida gani wewe kupanda mti ukautia maji ukaukuza mpaka ukakua na ukatarajia kukua kwake, ukiwa mkubwa mti huu utapata nini? Matunda ule. Kumbe ni mti wa nini? Ni mti ambao haumei matunda, ni mti wa majani tu peke yake. Kwa hivyo wewe ukikaa ukisema labda mwisho wa mwaka huu mti wangu ushakuwa mkubwa na nitategemea kuvuna mavuno mazuri, nitukue matunda nile na niuze nisife ndaa, basi ndio utakufa ndaa, kwa sababu umepanda mti bila ya kuwa mti wenyewe wa matunda. Hasa ndio elimu unaoisikia hapa, ikiwa hutoifanyia kazi, basi haina manufaa, haina manufaa yoyote ya kukunufaisha. Kwa sababu hiyo, kama una ugonjwa utabakia na ugonjwa wako, kama una shida zitabakia shida zako, kama una matatizo ndo matatizo yatazidi, na kama rohani wako utomshughulikia ndio basi ndio utafika wakati watakamshughulikia huwezi gharama zake, na vile vile pengine kuna kinga au dawa hazishiki mwilini kwako tena, kwa sababu ume nini, umeukuza ule ugonjwa na vile vile umeziweka nyingi shida, sasa huwezi zitatua kwa sababu zinkuviringa. Waswahili wakwambia shida zinkuviringa, zinkuzunguka kila mahali. Sasa hata ukitatua moja bado tisa, umfanya nini hapo? Mwenye kutatua moja katika tisa hajafanya jambo, hajafanya lolote, bado atakuwa yuko kwenye shida na mateso tele. Kwa hivyo kwatakiwa utendakazi wa kinachofanyika kiwe na manufaa, chelewa. Asema wa mathalu ilmi bila amali kamathali alqaus bila watar. Vile vile mfano wa elimu bila ya kitendo, elimu kuifanyia kazi ni kama mfano wa uta bila ya nini, ya mshale. Hasa wewe unao uta wa kuvutia mshale, lakini mshale huna. Kwa hivyo ikawa sasa wewe unao, lakini cha kupiga au cha kuangusha mnyama hakuna. Takuwa wewe watembea na mapambo tu, lakini hayawezi kupa faida. Asema kisha wa mathalu ilmi bila amali kamathali man yazra'u alqamha ala safa. Vile vile elimu bila ya vitendo, ikawa huitendei kazi yale unayofundishwa, ni kama mfano wa mtu anayepanda mbegu mahala ambako hapamei, kwenye jiwe, kwenye jabali kavu. Hasa wewe watu wategemea kupanda katika mtanga au katika shamba kitu kimee, alafu baadaye watu waje wavune. Wewe huna mavuno, sababu umpanda katika nini? Umpanda kitu mahala penye nini? Pasipomea. Awangojea ichomoze o hicho kimbegu kitoe nini? Kitoe majani, kitoe mzizi, hakuna kitu. Itakuwa hasara kwako. Wa mathalu ilmi inda al-ahmaq kamathali dur walyaquti inda al-bahaim, na mfano wa elimu kwa viziwi, kumpa ilmu mtu ambaye hasikii ni kama mfano wa madini ya yakuti au madini ya almasi, lulu, zote hizi madini kumpa mnyama ng'ombe au mbuzi. Sasa wewe hata kama ng'ombe au mbuzi au simba atapita mahala penye shimo Lenye ndani yake madini, yani lenye dhahabu au lenye malulu almasi au lenye dhahabu. Kwa namna mwanadamu kwake atakapokuwa ampitikiwa na jambo kama hilo, ampita mahali kwenye vitu hivyo, huwa kwake ndo ashatoka umaskinini, kuanzia sasa yeye ni tajiri. Atazitwaa ende akazifanyie kazi, kama kuzibadilisha, kuziuza, aanze kubadilika maisha yake. Lakini kwa mnyama ana kazi gani na hizi madini? Zina faida gani na yeye? Ila tu yeye atapita aone tu ni mawe, ayapuuze, asiwe na umuhimu nayo. Hasa ndo kama mfano wa elimu bila kitendo, hakina manufaa wala hutonufaika katika elimu yoyote bila wewe kufanya nini? Kuifanyia kazi. Ushaelewa? Kuifanyia kazi elimu hiyo. Vile vile wahakadha wahakadha wahakadha. Hiyo ni mifano na mifano mingi, naona nikienda mbele sana. Natoa mfano mdogo tu wa kwa kila chenye kufundishwa chataka kufanywa jambo, kila chenye kufunzwa chataka wafanyaji wa kuyafanyia yale yaliyofunzwa. Na moja katika faida ya kuwa sisi tunataka tuone watu wantoka kwenye nini? Wantoka kwenye viza au kwenye kiza, wanaingia kwenye mianga au mwanga, wanaingia kwenye mwangaza, wang'aa watu. Yani namna walivyokuwa pengine minduni alfahmi, walikuwa na akili za chini, wachache wa kuelewa, sasa waelewa. Naposomesha jambo nataka watu ambao watakuwa waifanyia kazi hino elimu, ili kiwa watakuwa walikuwa hawaelewi sasa waelewa. Na alhamdulillah naona sasa dunia yaanza kuelewa. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na kutahadharisha we mwanadamu katika huu ulimwengu, usiwe ni mtu ambaye wapitwa na sauti hii ya Mzimle katika elimu za tiba na dawa na marohani. Na nakutahadharisha wewe msikilizaji unayesikiza, usifanye masikivu ya kusikiza bila kufanya kazi. Kwa sababu hiyo utakuja watu wana wakati kuwa mimi niliwahi msikia Mzimle wakati fulani akisema jambo fulani, Mfalme Kaimu akielimisha jambo fulani, lakini mimi nikalipuuza, sikulifanyia kazi. Sasa najikuta mimi linikumba au lini nafikwa na majanga au nafikwa na kufikwa. Utakuja jikuta saa nyingine umepitwa na zama na wakati, wajikuta sasa ukukutika, watakandia ya kujitatua huna, na vile vile ushawatatia wengine, ushawatia kwenye mtego wako uliowazaa na uliowaoa na uliowaeka wazazi, na vile vile unaowakaa nao majirani na ndugu, ushawatia kwenye mtego wako. Kama ni kukosa wao pia wankosa, kama ni kuumia wao pia wanaumia, na kama ni kudhalilika au kuugua wao pia waugua. Haya ndio mambo ambayo saa nyingine yataka mtu aangalie namna gani atajitanasua, atajitoa katika haya ambayo ukifundishwa wayafanya ili iwe dawa kwako. Ukifundishwa mambo wayafanya ili iwe dawa kwako. Nafurahi sana alhamdulillah. Pia vile vile tangu nilipoeleza ile darasa inayohusu mafuta ya pesa, watu wengi wamekuja nyumbani, watu wengi wanipigia simu wayataka, na alhamdulillah nimetoa mwongozo, watu wamepata mafuta ya pesa, watu waanza kufuata process ya kutumia, na watu wengine wanaambia niekee oda, niekee oda. Alhamdulillah sasa kuna mwelekeo wa kwa kila kinachozungumzwa kwenye Sauti ya Mzimle, kumbe kuna watendakazi wanaotaka kuyafanyia kazi mambo na wako tayari kujishughulisha wao ili wajitanasue, ili wajitoe kwenye kiza cha nini, cha dhiki, maradhi, ugonjwa, na vile vile kutopata, na vile vile kutotengezwa maruhani, na vile vile kudhalilika, kuteseka na mikosi na mahasadi na kurogwa na kutupiwa majini wachafu, na vile vile kutiwa majito ya watu na mambo kadha wa kadha ambayo twaishi nayo, twalala tukiamka tuamka nayo, Na vile vile twakaa tukila twala nayo, lakini watu hawajui wakati gani malengo yatakuwa, ila wengine yashawakuwa malengo yenyewe yashawakuwa, yani kana yakunu, ilikuwa malengo yawe na yashakuwa. Haya katika maisha ya kidunia ya leo, wallahi kuna watu wamekosa maana na sasa hivi wako katika hali ambazo wajijua wao nafsi zao na miili yao. Wallahi tunao wauguzi waugua majumbani, maradhi yasiokuwa ya hospitali, lakini wajijua wao nafsi zao bana, wajijua nafsi zao mateso yapatayo. Inshallah leo tutalisoma jabali la Mlanazi Mzimle, jabali la Mlanazi Mzimle. Vile vile yatupasa au ya kupasa upeleke ada yako siku ya Alhamisi, ya kupasa upeleke ada yako ya rohani wako siku ya Alhamisi, ada ya sukari mawe katika jabali Mlanazi, wapeleka ada ya sukari mawe, vile vile riali 9 za shilingi za kung'ara, riali 9 za shilingi za kung'ara, na uvumba mwekundu safi namba 1, na uvumba mwekundu safi namba 1, lakini iwe ni siku ya Alhamisi. Nasema katika ada za marohani ni vizuri umpelekee rohani wako au upeleke ada yako ya haja zako katika jabali Mlanazi, jabali Mlanazi la Mzimle, iwe siku ya Alhamisi. Upeleke na ada ya sukari mawe, kifuko cha sukari mawe, riali 9 za kung'ara nyeupe shilingi, na vile vile uvumba mwekundu safi namba 1 kama ada ya kwenda kutaka mambo haya, kujiombea kwa Mungu mambo haya. Katika jabali Mlanazi ni jabali ambalo watu huenda wakaomba Mungu kupata kinga, kupata kinga cha kuhifadhiwa na mabaya ya watu na mabaya ya majini wachafu, kupata kinga ya kuhifadhiwa na Mungu kwa uwezo wake, siri za marohani alizowaumbia nazo, ili wapate kinga ya kulindwa na wanadamu wabaya na vile vile majini wachafu. Katika jabali hili vile vile ukipeleka hizi ada wenda nuilia upate fungo, fungo yani uhifadhike yasikupate mabaya yanapofanywa na binadamu mwenzako au yanapofanywa na hawa majini wachafu na maswahiba zao. Hawa majini wachafu wana mabalozi wao kama vile mchawi, kama vile mwanga na kama vile adui au hasidi. Hawa mabalozi wa jini mchafu hawa huwa wanatumikia ufalme wa jini mchafu ili wawafanyie watu mambo mabaya yawafike. Na wewe naye watakiwa ujifunge, uwe na fungo ya kila ubaya ujapo urudi utokapo. Kila ubaya ujapo kwa uwezo wake Mungu, swala za mtume wake na karama za mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle zirudi kule ubaya utokako urudi kule ulikotoka. Waonaje aliyekutendea mabaya na yeye akayapata yale mabaya? Sababu ya kuwa watu wengine huwa wasikia raha wakiona mwenzake yale mabaya aliyomfanyia yanampata. Kuna watu wapenda sana kumwona mtu ankaa yuabeheneka mitaani hapati kazi, au ankaa yuatafuta kuoa hakubaliwi mahali kokote kuoa, kila mwanamke amtakaye yuamkataa, au mwanamume pengine Mgonjwa tu au mwanamke hapoi, yeye kila siku augua. Kuna watu wafurahikia kuwaona watu wenzao wako katika hali kama hiyo, yani hawatanasuki, hawapati uzima, hawapati mafanikio, hawapati furaha. Akipata furaha moja apata huzuni tisa. Sasa angalia we, furaha moja kwa huzuni tisa, wapi kwa wapi? Ni kuwa bado hujapunguza kitu, hujapunguza kitu, bado wewe ni mwenye kuhuzunika tu, hujawa mwenye kuwa unusurika au saidika au mpata hijabu ya wabaya na mabaya, bado utakuwa uko pale pale kwa wewe wateseka, wadhalilika na vile vile wataabika. Sasa kuna watu hupenda kuona wenzao wako katika hali kama hizo, basi wao huwa ni kama kujikuta kuwa labda yule mwanadamu mwenzake anjitakia yale, atajua mwenyewe, au labda pengine haqualify kuwa mtu wa furaha au mtu wa mafanikio, hastahili yani. Anastahili yeye kupata na kufurahi, wengine wasipate wala wasifurahi. Sasa yeye kupata kwake huwa ni kukamilikiwa na kujikuta yeye hatoteseka wala hawezi teseka. Yeye hata siku moja hatoteseka, watateseka wengine, na akawa na furaha kuwateka watu wanaoteseka na kuwatakia mabaya zaidi ya yale ambayo wanayo. Tutaishi na jamii na watu mfano kama huu ambao hawa watu ni wararua nguo. Wajua kuna mtu aweza mpangua avae, kila nguo mpayo akipanua msamba irarua. Japokuwa msamba wenyewe hajaupanua, lakini tu akitembea harakati mbili tatu nguo ishapasuka, yarejeshwa kwa fundi kila siku. Sasa kuna watu mimi nawaita wararua nguo. Ni watu ambao ni mahasidi hata wa nafsi zao, licha ya nafsi za wenzao. Wana tabia za kujitakia mazuri na kumtakia mwenzake mabaya. Sasa yeye nafsi yake ajitakia yeye tu, lakini hatakii wenzake. Ana tabia yeye aona labda yeye ankamilikiwa, wengine hawakukamilikiwa, na ajiona yeye pengine ndo afaa, wengine hawafai, na ajiona yeye ndiye mwenye kupata, mwingine hastahili kupata. Kwa hivyo hata akiona kuna njia ya mtu kupata, aweza kwenda mbio akamtafuta mtu ambaye ajua kuharibu ili mwenzake asipate. Na hawa wenye kuharibu ni wengi, wenye kuharibu ni wengi kuliko wenye kutengeza ulimwengu wa leo. Na jambo la kuharibu liko rahisi sana kuliko la kutengeza. Leo ukiona nyumba yajengwa itachukua mwaka au miaka, kwa sababu kutengeza ni kazi. Lakini ikija masala ya kuvunda, jumba la ghorofa 10 laweza vundwa kwa dakika moja. Kama wakati fulani mlipoona hapa mji wa Mombasa, lile jumba ambalo lilileta athari sehemu ya Kilifi bondeni, Fayaz Bakery pale, likawa nataka kuboromoshwa liangushwe na serikali kwa sababu lilileta maafa. Jumba kubwa lile la magorofa 10 liliangushwa kwa dakika moja tu na mizinga ya wanajeshi wanamaji wa Kenya. Kwa mzinga mmoja tu lilikuwa dakika, dunia iliangalia jumba buu. Lakini je, kiwa lilivundwa kwa siku moja au kwa dakika moja? Lilijengwa kwa dakika ngapi na lilikamilika kwa siku ngapi au miaka mingapi? Utakuta lilichukua miaka kuwa lile jumba likasimama likawa jumba likawa la kusudiwa likae watu, lakini kuvundwa kwake ilikuwa ni a minutes, dakika moja tu, mlio ule buu, jumba likateremka. Sasa utaona kuharibu ni rahisi, kutengeza ni ngumu. Na wengi katika watu wajua kuharibu, kutengeza hawajui. Watu wataka kuendewa saa nyingine, kama sisi matwabibu tujue na mtu aje akwambie ni muharibie fulani, muharibie fulani. Kile kisa nilichokieleza kuwa mimi nilijiwa na mama mmoja akanambia, mimi na mwanangu wa kike ameolewa na mume na mimi simtaki mwanamume ule, hatukumkubali.
Lakini japokuwa yeye mwenye yule na wameoana sawa, harusi tuliifanya kwa kutotaka kitoa upande, na harusi ikawa ishakuwa haya, yuaishi naye. Lakini kitu kikubwa mi nataka sasa yule mwanamume asizae na mwanangu, yaani akiishi naye aishi naye, lakini asishike mimba. Sitaki mwanangu azae naye. Na amejihami yule mama, ankuja kwangu si kwa mdomo tu, kipesa yuko tayari nitakazomwambia, na vile vile amebeba bedsheet, amebeba tandiko la kitandani la siku ya kwanza ya harusi ya yule mwanawe na mumewe waliolalia. Kisha asubuhi yeye akataka ati aingie chumbani ashuhudie kama mwanawe kweli amvundwa wanawali na kuna ushahidi wa damu kuwa mwanawe ni mwanamwali, ili wapate kumpa hongera, kumpongeza na kusherekea kwa mwana wao amvundwa usichana siku ya kwanza, hakuwa mwanamke wa kuzunguka na wanaume wala kutezewa na mwanamume, na mwanamume yule kuwa mpata mke bora ambaye hakufanya kabla hajaolewa, kwa hivyo hatofanya akiolewa. Yaani zile mila zile, wajua mila nyingine ziliwekwa kwa sababu ya sherehe fulani na adabu fulani, au vile vile kutukuza jambo fulani, kumtukuza mtu kwa namna alivyojiweka, lakini kumbe ndani yake kulitumika nafasi hiyo hiyo mama wa bibi harusi kulitukua lile bedsheet, lile tandiko la mke na mume aliolala la siku ya kwanza, ile damu ilipokuwa imwagika pale, akasema watakiona cha mtema kuni. Wao walidhani mama mfurahi ankuja tukua mwenyewe ashuhudie ukweli wa mwanawe kuwa ni mwanamwali, na wao waliona mama yuko kwenye furaha kubwa, na wao amwaunga mkono kwa jambo lile na jengineo litakalokuja baadaye. Kumbe mama ankuja tukua tools, kumbe mama ankuja tukua spare, kumbe mama ankuja tukua kitu kitakachowezesha kufanyia kazi ya baadaye. Kazi yenyewe ilikuwa ni ipi? Ehe, mshaoana na sisi hatutaki, ilikuwa sasa tunataka kuchukua ile damu yenu ambayo mliingiliana mara ya kwanza, siku ya kwanza mkatoana wanawali na usichana. Tunataka ile damu ndio inayotakiwa kwenye wale watu wenye kuvunda, wale wenye kuharibu, wale mahodari. Ukifika kule kwanza kuuliza wataka nimfunge asizae, niletee damu yake ya hedhi, niletee damu yake ya kuingiliwa ya siku ya kwanza na mume. Watu hutumwa mambo bwana ambayo huenda yakavunda yakaharibu mambo, ushaelewa? Na vyombo vile ndio vinavyotumika wakati mwingine kuwa na athari. Yani yule afanywaye nani? Ni huyo ambaye tone lake la damu liko hapa mahali kwenye hii nguo. Ni yule ambaye afanyiwaye kitambara chake anacho baada ya kulala na mkewe wakajifuta nini spamzi zao huwa ziko hapa. Kitambara hichi ndicho kinachobeba spamzi zao za baada ya tendo lao la ndoa, ndicho anachojifutia nacho. Kwa hivyo kichukuliwe kile kikafanywe nini, kikavundwe mtu uume wake, si spamzi zake ziko hapa eh. Basi kikipatikana utakiona cha mtema kuni. Kikifika kwa fundi ajua kazi yake, mshono utanyooka na nguo itakaa mahala pake, na wajibu atakayevaa atakuwa mfikiwa na wakati ule uliokusudiwa. Sasa kikituliwa hicho kitambara, kikifanywa jambo, basi wewe watafuta sasa kuwa nani? Kuwa mwanamume hauwi tena. Watafuta sasa na wewe siku nyingine uenuke ufanye kitendo cha ndoa na mkeo, wajikuta wainuka we mwili, lakini haienuki tupu tupu, yarewarewa bwana hivi yarewarewa kaderere la mnyama wa mbuzi. Ha, kuna kazi hapo tena itakaofanyika. Kuna utamu tena wa maisha na ndoa. Ndo sasa separation yaja hiyo. Ukija katika masala ya damu, damu zatumika vibaya wewe, damu zatumika vibaya sana. Itukuliwe damu yako ambayo usichana wako ndo mvunda jungu, ndio sasa wafunguliwa na mwanamume kutoka kwenye uwanawali wako, usichana wako, alafu damu inaanguka kwenye hiyo nguo iliyotandikwa kwenye kitanda, alafu mamako au nyanyako au aliyetumwa, hakuna wengine watumwa watumwaji hao wajifanya wao mwalimu wa ndoa, Wao ndio wajuao mambo ya kufunza mwari namna ya kukaa na mume. Kumbe antumwa tupele nguo ile ile ya mara ya kwanza, watakaofanyana nini, watakaoitonesha damu. Ikatukuliwa ikapelekwa kwa fundi nguo, tone la damu hili hapa la mara ya kwanza, tunataka damu hii ifunge na asishike mimba mtoto wetu. Naam, sadakta, kweli Mungu ameumba na kweli wako wanadamu Mungu awapa uwezo wa kuharibu, kama alivyotaka Ibilisi kuwa mimi na uomba uwezo wa kuharibu, akaambiwa nini? Nakupa. Ibilisi leo yuharibu kwa uwezo wa nani? Kwa kuwa alimuomba Mungu uwezo huo wa kuharibu asizuiwe nao, ila aliambiwa kuna watu ambao hutowaweza kwa kuwa wao wenyewe watakuwa nani? Watakuwa ibadu rahmani, waja wa Mungu, lakini ambao utawateka wewe na utawatia kwenye himaya yako na watakutumikia ni wale ambao ni waja wako, si waja wa Mungu. Leo Ibilisi yuwafanya mambo kupitia nafsi za watu na yuwafaulu katika mambo yake. Hakuna watu wakifanya jambo hawafeli, watafaulu tu. Akilijua namna ya kulifanya liweze kuzuia tone la damu, basi wewe waweza simama kupata damu yako ya hedhi, na wewe unaolewa, ndio mwanzo wa harusi. Baada ya hapo, siku ya pili ya tatu ya ngojewa damu, lini utaingia damu yako ya mwezi ya hedhi? Hakuna damu. Sasa kuna mwanamke alikuja kwangu akaniambia, huu mwaka wangu wa 4 tangu niolewe, mwaka wa 4 sijapata damu ya hedhi. Jawabu ikawa ni kuwa yeye hawezi zaa, sababu haingii mwezini, kwa hivyo hapati mimba. Ikawa sasa pale kuna matatizo ya kuwa yeye alifanyiwa mambo, kumbe asifanye nini. Nilipotizamia nikaangalia nikaona amfungwa fungo ya nini, ya damu, asishike nini, kusudi damu yake asiingie kwenye hedhi na ndio asishike mimba. Wallahi mtoto wa kike mpaka leo wanishukuru na yoniombea dua, nilimtatua. Sasa mashallah ana watoto karibu 6 anzaa baada ya mimi kumtendea wema wote huo na kumfanyia kazi. Yuajivunia sana anaponiona mahali, hata akiwa na mumewe, huyo yamwambia mume wake, babangu huyu, aniita kwa jina la baba, babangu huyu. Kwa hivyo hezi nipita, lazima atue alichokishika mkononi, lazima akae kando, aningojee, aniamkue kwa heshima, anishumu mikono na anipe pambaja, anihag, afurahi na mimi, alafu aseme wallahi ba sitokusahau. Na mara namkuta anshika vijitoto mkononi vile ambavyo kwa vazuiwa visije duniani bwana. Kumbe ninafanya kazi kubwa kwa uwezo wa Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Na wengi ninawafanyia, wengi wengi nawatatua katika masala haya, kwa sababu kumbe mtendaji yumumo mumo. Aliyemfanya mke asishike mimba ni mamake, sababu mama hakumtaka nani? Hakumtaka mume aliyemuoa mwanawe. Na fundi hodari aliyefanya kazi amfanikiwa kwa mwaka wa 4 mtu haendi hedhi, kwa hivyo hatoshika mimba. Na kunao ambao sikudanganyi, mwaka wa 20, mwaka wa 30, wa 40, hati yuko kwenye ndoa maskini, lakini mimba hana. Kwenye ndoa mimba hana. Watu wamviringwa kweli kweli, wandukuliwa vyombo vyao wenyewe walivyovitoa kwenye sehemu zao za mazazi, zikaenda zikaambiwa koma, bakia kama ulivyo, uwe damu wala usiwe mwana. Hatutaki kuzaliwa sisi, hatukumtaka mume yule. Huyu mamake mke amfanya mwanawe hivyo. Sasa ikiwa yashafikia mahala kama hapa, wenye kuharibu wako wewe ngojea kumwamini nani katika ulimwengu wetu wa leo? Wenye kuharibu wako na wengine wale ambao wako karibu sana na wewe, si wa mbali, wamwamini sana kwa hata hiyo siku ya sherehe ya harusi, yeye ndio atakayekuwa mwenzako wa kukupokea na kukutolea ushuhuda kwa watu kuwa he, vigelegele, watu wapiga vigelegele, bibi harusi ame nini, amwaga damu, bibi harusi mwanamwali hajaguswa, ndio yafunguliwa leo.
Lakini kigelegele kile kina kazi baadaye. Wengine washerehekea furaha ya kigelegele, wengine washerehekea kupata spare, kupata chombo cha kufanyia kazi ifaulu, kwa sababu angekuwa mbali naye yule bibi harusi, tuseme huyu mamake bibi harusi angeipiga vita ile harusi akawa hatoshiriki, angekipata wapi chombo hichi? Angeipata wapi hii bedsheet au hili tandiko la kitandani ambalo mume na mke wanlala siku ya kwanza wakafanya na tendo la kutoa damu la kuvunda usichana wa mwanamke, ili aweze kuwa hii damu ambayo itakuwa inatoka kwenye tupu ya mwanamke yule ipatikane, iende ikafanyie jambo la kuzuia damu nyingine. Kama si hivyo haingepatikana. Kujitia mahasira mingi na kujiepusha na jambo hangefika kulipata, kwa sababu angetengwa au angekuwa mbali na shughuli. Lakini aliona watanteze mtezo wa karibu. Hatutaki mwana yuwataka, lakini na sisi twataka. Wakataka walichokitaka wakakipata, wakakifanyia kazi, takwa lao likawa. Ikawa sasa yule mtoto wa kike hashiki mimba, anaolewa au na wenzake washika mimba, wenzake wazaa, yeye anketi kama gugu maji, hashiki mimba bwana, mpaka akamkatisha tamaa mume. Mume akaona mtaishi hivi mpaka lini mimi? Mtaishi hivi mpaka lini? Na mimi pia nataka nione ndani ya nyumba yangu kuna kelele za watoto. Nikienda majumbani kwa familia zangu, kwa marafiki zangu, fujo, watoto waendeshana mbio, nyumba zina kelele, nyumba yangu iko kimya kama mfano wa nini? Kama mfano wa behewa, holi ambayo hakuna hata harusi ndani. Wewe ushawahi kwenda kwenye holi ambayo pengine ya harusi au ya mkutano, lakini siku hiyo hakuna mkutano, ukaiona vile ntulia, behewa tu, ni lile jikumbi tu. Sasa huyu bwana asema nyumba yangu mimi, nyumba zote wallahi zina raha, watoto enda mbio, watoto wasemesha watu, japokuwa mengine yaudhi. Utasikia wazazi wengine hawataki hizo, wataka kuwapiga watoto na kuwatukana na vile vile kuwalazimisha pengine walale. Kuna nyumba basi ya thamani, ingekuwa hawa watoto wanaofanya fujo wako nyumbani kwake, mtu angewapata yeye, mkewe akawa zaa watoto wengi, ikawa ni baraka ndani ya nyumba. Nyumba yao haina unini, haina ukimya, ina fujo na kelele na watu kwenda mbio. Huyu bwana akamwambia mkewe, bwana, haya maisha kweli, hatusikii hata kelele ya mwana. Wenzetu wapigishwa kelele, nyumba zina kelele. Bwana, kama ni hivi, mi naona huu mwaka ngapi wewe hujanzalia, mi nitazeeka hivi bila kuitwa baba. Mi naona bwana kutokee firak baini wa bainaki, mi na wewe tuatane, tuwe tena si mke na mume, kupe talaka yako. Wewe pengine utapata mume atakuzalisha na mimi nitapata mke atanzalia. Labda sisi wawili ndo hatulingani, labda sisi wawili ndo hatupendezani, na labda sisi wawili ndo hatutakiwi kuzaa. Lakini tukienda tukifika kwengineko, pengine wewe ukiolewa na mume mwingine utazaa na mimi nikioa mke mwingine nitazaa. Mwanamume alikuwa afika mahali hapo kukatikiwa kabisa, lakini mwanamke akampa moyo, akamwambia maisha yote tulioishi siku zote baada ya ndoa, kisha nende nikavurugwe na mwanamume mwingine, huoni haya wewe? Kwa chako kitakwenda kwa mtu mwingine, na mimi pia naona haya langu liende kwa mtu mwingine. Ilo dude lako ambalo Mungu anijalia likawa japo halizalishi, lakini ni katika sehemu ya furaha yangu au la nikidhi haja yangu, naona aibu pia liende kwa mtu mwingine, mimi nilikose. Sasa hapa kuna jambo mume wangu. Mtoto wa kike akatanabai na akatia akili na akasema si bure, wasema Waswahili si bure, mna jambo hapa. Na mambo mengi yanakuwa namna hiyo, yashaharibiwa, si bure. Wewe waona kawaida, labda hatuna vitamin C, hatuna vitamin B. Hebu mke wangu ukitaka kushika mimba, wajua sisi labda hatuli vyakula fulani, twende tukavitafute, twende tukatafute matunda fulani tununue tule. Wajua watu wengine hulekeza akili zao sana katika nini, labda hatuna Nguvu fulani au madini fulani mwilini. Nilikuja nikamkuta mtu mpaka yuwala kisicholiwa kwa sababu ya kutafuta hiyo madini, hata anaambiwa yeye bila kupata hiyo ndio maana ana udhaifu fulani. Sasa yeye akinywa mkojo wa mtu ndo aambiwa atapata hiyo madini. Shaelewa, si mkojo wake, anywe mkojo wa mtu fulani ndo ataipata hiyo madini kwenye mkojo wa mtu fulani, ndo ataweza pata lile jambo ambalo yeye walitaka. Kama pengine hatii mimba mke, akishakunywa mkojo wa fulani, sasa ataweza kuwa na nguvu, ile madini itakuwa imemwingia kwenye kizazi, kwenye damu, kwenye mwili, sasa atakuwa na uwezo wa kumtia mtu mimba. Na yeye akaona sawa kutafuta mkojo wa fulani, hata kama kwa kununua aunywe, na akenda akanywa mkojo wa fulani, na siku kadhaa zikapita hajatia mimba mtu, hajatia mimba mtu, mpaka akaja akaniuliza, mimi niliambiwa ati nikinywa mkojo wa mtu ndio nitapata madini fulani ya haraka ya kutia mimba mwanamke. Nikaenda nikanunua mkojo kwa huyo mtu nkanywa, lakini mpaka leo ba Mfalme Kaimu Mzimle sijapata mtoto mimi, bado nateseka. Nikamwambia wallahi, ama wewe katika watu wewe si mtu, ama wewe katika watu wewe si mtu. Kwa sababu hiyo utamwangalia vipi yule ambaye mkojo wake ushaunywa? Mkwa mbuzi mwanywa na mkojo. Manake mbuzi akimwona mwenzake, mbuzi mwenzake akojoa, apeleka mdomo na akanywa mkojo wa mbuzi mwenzake. Sasa wewe mkwa mbuzi, kwa haja tu na kwa shida ulionao ukubali kwenda kunywa mkojo wa binadamu mwenzio. Sasa ukimwona wamwangalia vipi? Namuuliza, anaambia hata sina sura ya kumwangalia, naangalia chini MZIMLE, siwezi hata kumwangalia, anajiona kama vile anifanya jambo, yani kitendo ashanifanya kwa mimi mwanamke yeye mwanamume. Kamwambia mengine mkiambiwa tutafuteni sisi wajuzi, tafuta hata daktari wa hospitali kama wewe hutaki kuja kwa mjuzi kama mimi, una nongwa. Maana kuna mambo mengine ukiwa nayo kuja kwetu mkazi kuna nongwa. Yaani wewe badili sasa ndio ukiwa na matatizo na ukiwa na haja na sisi ututafute au uje, wewe ndio mzito kuja kwetu. Hutaki hata ukibembelezwa, hutaki kuja kutafuta nini? Kutafuta ndia ya kujitatua au kuuliza ukajua tu, ukawa si mjinga wa kunywa mkojo wa mwenzio. Shaelewa? Wewe utakaa saa nyingine usikize akili ambayo yako si akili ya mwenye akili, kumbe ni akili ya mwenda wazimu ulionayo. Kisha mwendawazimu kunywa mkojo wa mtu hakuna atakayestaajabia bwana. Ikiwa kuna mwendawazimu yoyote atakunywa mkojo wa mtu, nani atakayestaajabia? Hakuna. Mwendawazimu yule. Lakini wewe mwenda akili ukinywa mkojo wa mwanadamu mwenzako, watu wakujua ulikunywa mkojo watakuhitaji. Wasikuite mwendawazimu, lakini watakutia katika fungu la hao hao wandazimu. Wewe ilikwendaje mpaka ukakubali kunywa mkojo wa mwanadamu mwenzako kwa haja yako, shida yako, hati matatizo hayo na ndawa hiyo, ukanywa mkojo? Wamwangaliaje mtu uliokunywa mkojo wake? Wamwangaliaje? Na leo watu wapewa vya kupewa huko wanapokwenda miji ya mbali, watu waenda wakapewa ya kupewa, wakanywa, wakapewa sijui wakaambiwa kula, wakala, wakaambiwa sijui kaeke, wakaweka, wakaambiwa sijui kazike, wakazika. Tena vitu ambavyo vingine hata vina madhara baadaye. Kuna bibi moja alipewa kichwa cha kondoo, akaambiwa ni dawa kinga itakayomziba boma lake, nyumba yake isiingiwe na watu wabaya. Akaambiwa ende akakizike kwenye kizingiti cha mlango wake pale wanapoingilia watu ndani ya nyumba, mlango mkubwa wa kuingia kwenye nyumba yake, atimbwe shimo pale kizingitini kwa nde, alafu akizike kile kitu, na kilikuwa kimetiwa sanda ya maiti na dawa zake, ni kama ambaye kilikuwa ni kitendo cha mtu aliyekufa, kama mwili uliokufa ushakanifiwa, ushatiwa sanda, wakapewa sasa wakauzike kwenye kizingiti chake mtu cha mlango. Kila mtu atakuwa yuingia nyumbani kwake atakidakia kwanza ndo aingie ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo ni kinga, itamzuilia na mabaya ya watu Na mabaya mengine. Ule bibi anaambia alikwenda na kile kitu chenyewe kilikuwa kintua mkufu pia wa silva, kimvishwa mkufu kama ambaye ni biharusi, kina urembo, kimpambwa kama ambaye biharusi enda kwa mume. Yeye akakichukua kile kitu akaenda akakizika cha kondoo pale alipoambiwa, tena mausiku masaa 6 masaa 7 za usiku. Bibi mtu mzima akawaita watoto wake, timbueni hapa. Wakatimbua, haya tieni, wakatia, zikeni, wakazika, finikeni, wakafinika, tieni maji, watu wasijue kuna kitu, ukatiwa na maji. Kumbe bwana mpewa jini, yeye hakujua, haona mpewa kinga, kumbe ampewa jini la kumnyima usingizi yeye na waliomo ndani ya nyumba. Waugue waende wakatafute dawa kwa yule mtabibu ambaye aliwafanyia hilo jambo. Sasa basi wakakizika kile kitwa. Bibi huyu anieleza nyumba yake ilifukarika, watoto wake waligombana usiku na asubuhi, wakawa pigana mpaka watakatiana visu. Nini ukorofi uliwaingilia ndani ya nyumba, vituko vya usiku na asubuhi, nyumba ilikuwa yatisha. Sasa aingiaye aingia bila baraka, toka nacho alichokuja nacho hakiwati ndani ya nyumba, na wao wenyewe usiku hawalali, mketi kama maskari wagongo wanaolinda geti za watu, wailinda nyumba mato mpaka asubuhi, usingizi hauji. Na vile vile kukaingia magonjwa fulani ndani ya nyumba. Yeye aliona ni kinga, kumbe ni jini anletwa aje awatese, ili warudi kwa yule bwana wakimweleza awatume pesa nyingi, kwa sababu kazi hii ilitoa pesa kidogo. Kazi hii ilitengezwa kwa pesa kidogo. Sasa alikuwa yule bwana ambaye ni mchawi yuwawatengezea wao jambo la pesa zao ndogo, lakini atatengeza lake la jambo la pesa kubwa. Chelewa apate pesa kubwa zaidi baadaye. Sasa walipeleka breakfast, wakahitajika wapeleke na lunch. Chaelewa? Breakfast ni vya amri na kichai, chengine chai yenyewe hata ya turungi, wenyewe wasema Waswahili, chai kavu, chai asiya maziwa. Wakaambiwa mutaleta lunch yenye mbuzi mzima aletwa kwenye trea na wali wa biriani kama walivyo Arabu. Shaona wewe ile sinia Mwarabu inavyojazwa wali na mbuzi, si kama sisi vipande vipande vinkatwa katwa, ni mbuzi mzima alilazwa katikati. Kwa nini mganga upelekee vinofu vya nyama? Akubali wapi? Ambaye yeye mwenyewe ni mchawi, si mganga kama mtwabibu. Hasa akasema dogo la za kubwa ndo mshafika, ndo natengeza langu. Akawadhulumu bwana, akawatengezea hiyo kazi wakidhani nkinga, kumbe watakwenda tafuta fanya nini? Kupeleka pesa nyingi zaidi kwa huyo bwana, ili wakitarajia sasa yaondoke mabaya, lakini kumbe yale mazuri pia hawakuwa wenye kuyapata, kwa sababu walikuwa wao walekea ndia ambayo hawakuijua si ndia ya sawa, si ndia ya sawa. Wankwenda vundwa badili ya kujengwa, wankwenda haribu badili ya kutengeza, na vile vile dakika tu nyumba ishakuwa na nini, ishatoka kwenye furaha zake na baraka zake na uzima. Sasa nyumba inaingia kwenye nini? Imeingia kwenye madhara ya kukosa usingizi, watu kuona vituko, nyumba hailaliki, na watu kuwa wataka kutafunana usiku na asubuhi, watu wataka kulana wazima wazima. Haya ndio mambo saa nyingine waona mwenye kuharibu dakika tu, mwenye kuharibu dakika tu. Na kuna watu wapenda mambo haya ya kuharibu. Saa nyingine naona mimi namharibia mwenzangu, nitakwenda kwa fulani nje muharibie yeye. Na saa nyingine waweza ukawezwa ukaharibikiwa wewe ambaye wataka kuwaharibia wenzako. Huyu bibi aliyeka kile kichwa cha kondoo akijua yuwazuia majirani zake wasimdhuru. Shaelewa? Kumbe yeye ndo hajadhurika sasa, kuidhuru familia yake na watu wake wa nyumbani. Nyumba ikawa sasa tatahajaju nara, yafuka Yabimirika moto mkali, yaani ukiingia ndani ya nyumba hata kama yeye ni mgeni huwezi kuikaa ukatulia, wajisikia utoke, kwa sababu wasikia aina fulani ya moto au joto au dhiki ambayo roho yako haikai, haipati utulivu, yasikia ikimbie au itoke. Ikawa wao wenyewe watu wa nyumbani hawakai ndani ya nyumba yao, wafunge milango, ende wakakae kwa familia zao, au ende wakakae mahala wakijisikia wanchoka nyumba za watu, warudi nyumbani wapate hizo shida za kukosa usingizi, wavumilie wawe ndani ya ilo banda, ilo jumba, kwa sababu waende wapi? Mateso yaliendelea haya kwa muda wa miaka, mpaka waliponijua mimi, wakaja kwangu, sisi tuna shida, nyumba yetu haiko hivi, iko hivi, nyumbani kwetu tuko hivi, tuko vile, ba MZIMLE tusaidie. Nikafanya ramli yangu, mashallah, ikaeleza kila kitu. Nikawaambia kuna jambo limfanywa katika nyumba yenu na wafanyaji nyinyi wenyewe, alikufanywa na jirani wala alikufanywa na mtu wa kando, mumfanya nyinyi wenyewe. Kamwambia yule mama, kuna siku wewe ulikwenda kwa mtu kwenda kutafuta mambo fulani, ukapewa kitwa cha mnyama uzike katika nyumba yako. Asema eh. Kamuuliza mnyama mwenyewe alikuwa yupi? Kitwa chenyewe cha mnyama gani? Kondoo. Kisha akanambia kilikuwa kimvishwa sanda kama vile mtu aliyekufa na kintiwa mambo fulani mikufu na nini na nini. Nikamwambia na wewe ulikwenda ukaifanya hiyo kazi? Anambia eh. Usiku wake mimi na wanangu tulitimbua tukazika kitwa tukaeka, tukajua tuko kwenye kinga, tuko kwenye amani, twajisaidia. Nikamwambia basi hapo ndipo mahala ulipoteleza na ndipo mahala ulipojinyima kinga, badala yake ukaweka madhara. Yaani umejidhuru badala ya kujifanya nini? Badala ya kujitengeneza wewe. Kamweleza kuwa sasa yatakiwa kile kitwa tukitoe pale mahali ulipokizika, japo hatutopata nyama, tutapata mifupa tukitoe, na tutapata pengine huo mkufu sha miakutu tuutoe, ushaona, na vinguo vitakuwa vishaozaoza tuvitoe. Alafu pale mahala nipafanyie kazi fulani ya kuuzima ule uchawi wa yule jini ambaye mulimzika, ili niweze kufanya nini? Nizivunde zile nguvu za yule jini, musiweze kuteseka tena, ambaye ni jini mchafu. Wakanambia kulingana na hali mateso tuyapatayo, tuko tayari. Basi nilienda ifanya hiyo kazi Mtwapa, sehemu ya Kilifi County inayoitwa Mtwapa. Nafikiri wenyewe wajua, siwataji majina, lakini wajua nikizungumza kama wanisikiza kwenye sauti yangu hii ya MZIMLE. Wewe ambaye uliniita nikaja nyumbani kwako nikakufanyia hiyo kazi, wasema hapo uliko sahihi, swadakta. Amesema kweli Mfalme Kaimu, amesema kweli MZIMLE, aliniokoa. Manake nilifanya kazi ya kuuzima, shaelewa, ule ubaya pamoja na kumuondoa yule jini mchafu pale mahali kwenye kizingiti walipomwekea nyumba akae. Nikang'oa mpaka mizizi yake na nikaondoa kivuli chake mpaka nyumba ikakaa ikawa nyumba leo. Alhamdulillah, wanishukuru watu wa nyumba ile. Sitaji majina ya watu, si tabia kutaja jina la mtu, lakini wanisikia wenyewe kwa kauli yangu hii kuwa mimi nilisaidia na niliokoa na niliondoa mabaya walioyaweka kwa mikono yao kutoka kwa watu wengine ambao saa nyingine tafuta tafuta, kumbe watafutwa. Utakuja jitafuta wewe saa nyingine kwa sababu ya kutafuta tafuta, utakuja jitafuta wewe. Nenda katafute, kapewe vakupewa, vengine si vakupewa, havitokuwa faida, vitakuwa hasara kwako wewe mwenye kupaa kila uonacho wataka kufanya ambacho chengine. Kuna mengine waona labda wazuia majirani na ndugu, na huna hakika nalo, huna hakika nalo jambo, hulijui kama kweli hili litanizuia mimi na wabaya. Wewe wenda pakizwa, wenda bebeshwa, wenda pewa, wenda ambiwa fanya na wafanya, kumbe mwenyewe wenda jizika ukiwa hai.
Kumbe mwenyewe wenda ifanya nyumba iwe nini, sehemu katika jiko la kupikia kama birika, na nyumba yako itabimbirikiwa na moto. Hakukai ndugu wala rafiki wala jirani wala wenyewe wenye nyumba kukaa pia hawakai. Kumoto hakukeliki, aingiaye pia aingia na shari baada ya kuingia na amani. Haya, antoka mtu kutoka nje ankuja nyumbani kwenu, ankuja lizusha jambo. Mgeni apigana na wenye nyumba. Ah, we ni mgeni unkuja tu hapa nyumbani, tunkukaribisha, kaa kama jirani, kama ndugu, kama familia. Mwida sasa uzusha, wapigana na wenye nyumba tena vita vya kikweli kweli, mpaka mataka kudungana visu au kupigana na magongo, mapasuana, damu za enea nyumba nzima. Huwa lile jambo likusudiwa au watu watukanane mpaka matusi ya mwisho ya nyanya wa mwisho aleza kizazi chote. Japo hayuko huyo nyanya, wala watu hawamjui, lakini watamjua kwa maneno. Wakati wa kutukana, matusi mengine yatamfufua nyanya wangapi? Wa 40 aliyezaa familia nzima. Kwa matusi tu watu watamtukana na atakuwa ni yeye. Sasa utaona nyumba imeingia vurumai na vurugu, imekosa amani, furaha, imekosa utulivu, imekosa watu, na vile vile nyumba yenyewe yadhuru watu, yadhuru. Kuna majumba ukiingia, ukitia guu lako, ukitoka, jua na wewe mvua kila kitu. Unaivua amani ya mwili wako na roho yako, umvua riziki zako na furaha na baraka zako. Sasa tangu uingie nyumba kina fulani utoke, wajikuta we mwingine. Jambo la kwanza wajikuta una mikosi mikosi, una visirani visirani, una nuksi nuksi, una kuandamwa andamwa. Wajikuta umeingia katika jambo ambalo la kunyima sasa furaha ya kila wakati wa mtu mwingine.